Tokea ligi kuu Tanzania bara imeanzishwa. Sijui umenielewa. Hii ligi ya Tanzania toka imeanza, hili jambo ulichukua
E bana, karibu tena mwanamichezo, njoo tuzungumze yale ya kimichezo ndio sport kwa hapa Dar es Salaam, tunazungumza yale ya kimichezo. Niko na mwenzangu mzee wa lineup, anazungumza lineup au unasema mzee wa lineup. Niko na biki wa Azam, mshabiki nguli kweli wa klabu ya Azam FC, ndio kuzungumza yale ya kimichezo. Tukumbuke kwamba hii leo Azam FC wanateremka dimbani kuwakaribisha wekundu wa Msimbazi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na tumeona baadhi mechi mbili za mwisho za ligi kuu Tanzania bara, Azam hajapata matokeo na yoyote. Leo anaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi ambayo juzi katoka kushinda kwa mabao 3-0 dhidi ya Mbeya City, na Azam FC aliweza kusare dhidi ya Singida Black Stars. Kikosi cha Azam FC umekiona na wengi sasa wameanza kukatia tamaa. Niko na shabiki nguli kweli kweli wa Azam FC. E bana Bigi, mambo vipi?
kama kawa ni Mungu ni mwema.
Shwari mzee wangu. Za muda kwanza.
E bana, zamda. E bana, kitambo ni kweli hatujasomana, lakini ndio hivyo, Mungu ni mwema, tupo tunaishi, au sio? Hakuchi kuna kucha, tunamshukuru Mungu. Ya.
E bana, kabla sijaenda kwenye ungo wetu, kuna kitu ambacho nimekiposti Instagram leo asubuhi nimekiona. Kuna kama ramani ya tumeona siku na kiboksi pale kama kuna vitu fulani hivi, afu nikaona ukiweka picha zako, afu kuna kama mtu fulani uko pori, yani uko pori kweli kweli, uko pori. Kile ni nini kwanza?
Ni kweli ni miongoni mwa kitu ambacho niliweka ahadi baada ya mechi yetu na Singida. Kwa sababu ukiangalia mechi yetu na Singida, kitu ambacho kilitokea kilikuwa sio kitu cha kawaida. Ushaelewa eh? Kuna mambo ambayo yametokea yani yanakushangaza kabisa. Haiwezekani sisi mastrika wetu badala ya kuwa wafungaji wanakuwa mabeki wa timu pinzani. Umeelewa? Tunakosa magoli ya wazi. Yani vinafanyika vitu ambavyo havieleweki. Nafasi zaidi ya 7 zote unakosa. Mapochi, yani wewe unaona wapi kipa anakupa pochi, yani anakupa mpira ile funga, lakini bado nao ufungi tena. Sijui umeelewa. Kwa hiyo nimejaribu, nilifanya tathmini yangu tu mwenyewe kichwani nikajua hivi sio vitu vya kawaida. Kwa hiyo nimeamua tu kujitolea mimi mwenyewe. Kweli ni kweli kabisa, na nilitoa ahadi kwamba mimi kwetu Kilwa kuna sehemu panaitwa Pande. Kwa hiyo nikawaahidi hivyo, au sio bwana, na nimeenda nimekamilisha mchongo. Kwa hiyo wale ambao niliwaahidi kwamba naenda Kilwa Pande, na sasa naonyesha pale nimesharudi na kila kitu nimekiweka pale. Ninachohakikishia tu kwamba leo washabiki wa Azam FC tujiandae kwa neema ya magoli.
Neema ya magoli.
Maula, neema Maula ya magoli leo.
Kusafiri Kilwa.
Leo kuna neema sana ya magoli. Mimi nilikoenda hawaongopi. Unajua sasa hivi inabidi utafute masharifu. Unajua masharifu? Masharifu ni wale watu ambao dua zao zinapita moja kwa moja na kumfikia Mwenyezi Mungu. Sijui umeelewa? Yaani kwamba wakiweka mswala chini, wakaenda wakatia udhu, wakakaa pale, dua zao zinaenda moja kwa moja kwamba zinakuwa zinafika kwa haraka zaidi. Kwa hiyo unakipata kuwatumia wale, unakuwa unafaulu mambo yako. Kwa hiyo wale wengi sana wapo Kilwa Pande. Yes, kwa hiyo nimeenda kule, tumekamilisha zoezi na nimeahidiwa neema al-Maula ya magoli leo.
Magoli mangapi leo?
Leo magoli wewe jua mengi. Sasa mangapi hapo sijaelewa, wewe jua nimeambiwa magoli mengi. Yaani ukisikia mengi maana zaidi ya moja. Yes.
Si akaa kwenu.
Sisi kwetu haiwezekani, ndio maana nikakwambia, ndio maana mpaka umeona nimepost maana najiamini ninachokifanya. Mpaka nimepost maana najiamini ninachokifanya. Sijui umeelewa. Hakuna kwetu sisi kuwepo kuna goli. Hakuna kitu kama hiko.
Yaani leo mnyama la mafe.
Kufa lazima leo Simba, ndio maana nakwambia vitu yani ni vitu vya kawaida ambavyo watu tumeenda kupambana navyo, tumeviangalia shida nini? Kwa sababu kama kukaba tunakaba vizuri. Midfield pale watu na process vizuri. Kwa nini kwenye scoring hapa kuna matatizo? Kwenda kuangalia hapa ngundua, kumbe kidogo. Kwa hiyo kila kitu kimekaa sawa sawa. Nisikilize mimi. Leo siku ya neema, leo siku.
Kalie mimi nakuonea huruma.
Kulia siwezi. Sasa unaliaje? Yaani wewe umeshinda mechi afu unalia. Hiyo inawezekana vipi ndugu yangu? Wewe ulikuwa wapi? Yaani wewe mechi umeshinda afu unalia wewe, inawezekana kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo leo tujiandae tu kwa neema ya tatu. Yaani hiyo ni kwa upande huo, lakini hata kwa upande wa kiufundi kabisa ni ngumu sana ni. No, Ibenge afungwe na Matola.
Kocha mpira unazungumzia
Na kuuliza swali, yani wewe Ibenge afungwe na Selemani Matola? Florent Ibenge aje kufungwa na Selemani Matola? Sio kweli. Sio kweli. Hawezi kwa mpira huo. Hawezi kwa mpira. Hawezi kwa mpira. Kiuhalisia kabisa kwamba lazima, yani Ukijaribu kupiga hesabu kila upande unagundua kwamba Azam ndo anaenda kushinda mechi ya leo. Kwa nyanja nyingi unaona kabisa Azam tuna kikosi bora kuliko wao, tuna wachezaji wazuri kuliko wao, tuna wachezaji ambao wana quality kubwa kuliko wao. Sijui umeelewa. Hatuna wachezaji wa kuokota sisi kwenye timu yetu, wachezaji wote tumewasaini kabisa. Ametoka timu fulani tumemsajili, ametoka timu fulani, sio mchezaji unamuokota unakuja kumpigia makelele Morris, Morris, mchezaji wa kumuokota. Sijui umeelewa. Wale wachezaji wa kuokota. Kwa hiyo sisi ukiangalia timu yetu tumesajili. Sijui umeelewa, mchezaji ametoka pale umemshika hapo umemnunua kutoka hivyo. Umeelewa? Ukimsikia Jeff Kitambala Bola maana yake amesajiliwa kutoka AS Manyema. AS Manyema amechukua fedha, sisi tumemleta kwenye timu yetu. Ukisikia Barakati Hamdi amesajiliwa, imetumika hivyo yani. Ya.
Una Hamdi, wao wana Majabiri.
Nani?
Una Hamdi alafu una Majabiri.
Yule Muhindi. Hamna mchezaji.
Starboy.
Muhindi star boy wapi wewe? Yule waseme star babu, so yule boy yule. Sasa yule akiwa boy ana yule Morris Abraham. Kama yule ndo star boy, alafu Morris Abraham watamuita nani?
Oh, namuita Starboy sasa.
Star boy maana yake ni kijana. Sijui umeelewa. Yule star babu hamna kijana yule Muhindi nimekwambia Wahindi wale hata kama wakiwa wanazeeka ngumu kuwajua. Sijui umeelewa. Katika mtu ambaye mgumu kumwajua, yani mpaka apate uzee ule mkubwa sana unajua kwamba da huyu sasa ashakuwa babu. Yani mzee Muhindi ukimwona mpaka amezeeka wewe unaona kwa macho kwamba huyu amezeeka, yani jua age go kweli kweli. Sijui umeelewa. Lakini yule babu yule au hamna star boy mule.
Mechi ya kwanza tu dakika za jioni atia kamba.
Asa uwafunge timu uifunge mpaka iwe pungufu. Yaani watu mpaka wapate kadi nyekundu ndio uje kuwafunga. Subirie leo Benjamin Mkapa hapo. Yaani umesikia? Subirie leo wapi? Benjamin. Yaani hiyo timu mpaka Mbeya City. Mimi Mbeya City nimemfunga akiwa yuko full booster.
Full mkoko.
Yuko full mkoko. Sijui umeelewa? Wao wanakuja kumfunga Mbeya City anaumwa. Kadi nyekundu wamemtoa nje, unafunga timu haina kocha. Wamemfukuza kocha. Umeelewa? Kwanza hawana kocha. Pili wamepewa kadi nyekundu. Wataifunga vipi Simba timu kama hiyo? Wasubirie leo. Kwenye benchi kuna Florent Ibenge.
Wanasema kwamba ile goli alifunga Majabiri, goli ambalo Maseka wengi alifunga.
Goli ambalo
Alifunga Majabiri.
yeye kafunga fungaje kwamba hajatumia mpira wa miguu? Kafunga na mpira wa rede au?
Utulivu wa hali ya juu.
Utulivu wa nini?
Striker utulivu wa hali ya juu.
Utulivu wa hali ya juu, mchezaji kama angekuwa na utulivu wa hali ya juu sasa hivi asingekuwa Afrika Mashariki. Umeelewa? Yaani utulivu unataka kuzungumzia kama kwenda angekuwa nao asingekuwa Afrika Mashariki. Ukiona mpaka ipo Afrika Mashariki hapa maana kuna utulivu hana. Ndio hivyo.
Bana, tuende kwa mchezo wa leo. Kocha Ibenge afanye nini kuwazuia Wekundu wa Msimbazi kwenye mechi ya leo asipate matokeo?
Kwanza mimi ninachokiona kwamba Simba inabidi wapambane waone ni jinsi gani wataweza kuizuia Azam. Sio Azam sisi kuizuia Simba. Kwa sababu yes, yani ukiangalia kwa uchezaji wa mpira wa kawaida, Azam tunacheza mpira mzuri na mpira mkubwa kuliko wa kwao. Sijui umeelewa? Yaani sisi tunacheza mpira mzito kuliko wao. Sijui umeelewa? Sisi ambacho tunakikosa ndio iko tu kitu kimoja tu ambacho nini? Watu mpira waweki kwenye neti. Na sio hawaweki, ni kwamba watu washaweka sana mpaka tumefikia hapa, maana sisi ndio timu ambayo tulichukua hela nyingi sana za mama kwa sababu ya magoli mengi. Ni basi tu kuna upepo umepita hapa mdogo. Sijui umeelewa, kuna upepo umepita mdogo hapa. Huu ndio ambao unatusumbua. Kwa hiyo tunachopambana sasa ni kuhakikisha kwamba upepo mfanyeje, na ndio maana wengine tukajitolea, au sio bwana, kwenda kufanyaje? Kwenda kuhakikisha upepo unafanyaje?
Na katika
Na tayari tushaukata. Ndio maana nakwambia tusubiriane kwenye neema jioni ya leo. Ya.
angekwepo Pantev na Seleman Matola kwenye kikosi ya leo Azam FC, huku Florent Ibenge, huku Suleiman Matola ni mmoja kati ya kocha ambaye sasa hivi anazungumziwa sana ndani ya ardhi ya Tanzania baada ya makocha wengi sana kupita na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Huyu Matola ni sahihi kwa Simba sasa kumpa mikoba moja kwa moja, kumwamini kwa 100% kuinua kikosi cha Wekundu wa Msimbazi?
Unachotakiwa ujue kwamba yule aliyopita alikuwa anaitwa meneja, sio kocha. Yule Pantev meneja, ni kama wale mameneja wa baa ndo mameneja. Ukisikia meneja ndo yule. Umeelewa? Huyu aliyekuwepo sasa hivi naye sio kocha tena, huyu anaitwa caretaker. Sijui umeelewa? Unanielewa sijui? Huyu anaitwa nani? Anaitwa caretaker. Vile vile bado sio kocha. Yaani kwa kifupi hao jamaa mpaka sasa hawajapata.
Kocha
Sijui umeelewa. Kwa hiyo wote unaowataja unanitajia, ukimtaja Florent Ibenge unakosea kwa sababu Ibenge ni kocha. Pantev meneja, Matola caretaker. Kwa hiyo bado hajapatikana kocha. Ndio maana nikakwambia sisi haiwezekani Florent Ibenge aje kufungwa na caretaker. Kitu ambacho hakiwezekani. Sijui umeelewa. Kwa hiyo tusubiriane jioni waone kitu ambacho kinakuja kutokea. Watajua sasa kama huyu caretaker utamwachia timu au hawamwachii. Ila mimi ninachokuhakikishia tu kwamba kutoka kwenye mechi ya leo, baada ya leo jioni, kinachofuata Aondoke, hatumtaki. Wewe kwa nini kila anayekuja anaondoka, yeye anabaki yeye tu? Hatutaki bwana aondoke. Baada ya mechi ya leo, nisikilize, leo jioni utasikia milio ya aondoke aondoke leo.
Leo jioni aondoke nani tena?
Ah, wewe tu utasikiliza tu. Wewe kila anayekuja pale anakuja anakaa anaondoka, yeye anamwacha pale pale. Aondoke, hatumtaki, ndio hatumtaki, atuache timu yetu. Leo utasikia leo kiateka. Kwa swala la muda tu mdogo wangu ya. Ndio hivyo.
Kwenye mchezo wa leo sasa, tumeona timu zote mbili zinashambulia na zinatengeneza nafasi nyingi, lakini zote zinashindwa kutumia nafasi. Kuelekea mchezo huu wa leo sasa, timu zote mbili zimekutana. Ni timu ambayo umejaza viungo wengi na washambulia, lakini washambuliaji wanatengeneza nafasi nyingi, lakini wanashindwa kuzitumia.
Kwenye kutengeneza nafasi nyingi, sisi tunatengeneza nafasi nyingi kuliko ambao tunaenda kucheza nao leo, kuliko Simba ya. Ila issue ni kwamba tunashindwa tu kuzitumia, na kama nilivyokuambia ni upepo tu. Kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa sawa na tutazitumia na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Kuhusu hao wenzetu, subiri tuone, maana binafsi si maana hao wamecheza mechi karibia ngapi, hata Masteka hawatumii. Steka ndo ameanza kuwatumia weke ateka juzi. Umeelewa? Kwa hiyo tuone kama wao wanaweza kufanya kitu chochote kwa upande wao, sijui, kwa sababu pia nikijaribu kuangalia ukuta wangu ninavyoona sasa hivi, Yeso Fretes Mendoza, Landry Zuzu, nikimwangalia Yoro Diaby, nikimwangalia Pascal Msindo Lusajo Lukada Mwaikenda. Sioni hata kama wanaweza kupata, yani sioni ni kwa namna gani wanapata goli. Hasa hapo langoni ndo hata hujui anacheza nani. Maana wote wapo bora tu. Aishi Salum Manula, Tanzania 1, golikipa wa mpira, nchi haijawahi kumshuhudia, kipa mwenye clean sheet nyingi toka ligi kuu Tanzania bara imeanza. Aishi Salum Manula toka hii ligi ya Tanzania imeanza. Kipa mwenye clean sheet nyingi ni Aishi Salum Manula. Hakuna kipa mwingine alomzidi kwa clean sheet nyingi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo naye tayari yuko tayari. Umeona mechi na Singida, piga save moja ya ajabu sana. Save ambayo mara mwisho mimi kuiona wale kwa amepiga pale pale akiwaza Azam Complex. Sijui umeelewa. Kwa hiyo unakuja kuangalia mazingira kama hayo, unamwangalia mtu kama Fofana yuko fiti, unamwangalia kama mtu kama Zuberi Foba yuko fiti. Kwa hiyo lango letu liko salama. Sijui umeelewa. Kwa hiyo tusubiriane tu, muda ukishafika tutakuja kuona Idi Selemani Nado anafanya kitu gani. Vipi Abdul Sopu leo akandamizi misumari Kilwa Finest. Leo hiyo. Ah. Babu, sio umenidanganya babu, umesema ukweli babu. Ah! Oya wewe, tusubirie jioni hapo eh. Kuna raza zinakuja. Kuna raza zinakuja.
Aishi Salum Manula anakutana na waajiri wake wa zamani ambao wengi walimsema maneno mengi sana. Aishi Manula leo anaenda kudhibitisha ubora wake.
Wale kwanza maka sasa hivi wanajuta ujue, wanajuta. Ukimwangalia golikipa wao yule du. Ukipiga mbali imo, ukipiga karibu imo. Sijui hajulikani kipa hata anachodaka kitu gani, umeelewa? Kwa hiyo naamini wanamkumbuka Aishi Manula sasa hivi. Lakini kwa sababu ndio hivyo, unajua umuhimu, wanasema umuhimu wa kitu kikikutoka ndio utaona umuhimu, utaona thamani yake kwamba kumbe kile kitu ambacho nilikuwa nacho kilikuwa na thamani kubwa sana. Kwa hiyo nadhani na leo pia ndio tutaenda kuona. Maana leo tutapopoa sana, leo tutapiga karibu, vitu vingi vitafanyika leo kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo wasubirie tu waone, wataliona tu. Yani tunataka kwenda kuonesha pengo la Aishi Salum Manula dhahiri shairi, walione kabisa kwamba huyu pengo lake lipo. Ya.
Bali anahitajika ndani ya Simba.
Ambaye
Anahitajika ndani ya Simba.
ambalo of course ibidi wawe naye, maana kama ibidi hawepo pale aendelee kuwasaidia. Lakini sasa kwa sababu mambo ya riziki na Mwenyezi Mungu najua akitaka kumuonesha mtu njia inatumika, zinapita, yani mitihani inakuwa mingi sana. Umeelewa? Kwa hiyo Aishi ni golikipa ambaye amepitia kwenye mitihani mikubwa, lakini amerudi nyumbani. Unajua raha ya kuwa na nyumbani ndio ile. Sijui umeelewa. Mambo akiwa yamekiki kiki akieleweki unarudi nyumbani. Kama mimi tu, mimi nimerudi nyumbani kwetu Pande. Baada ya kushangaa mbona timu yangu mimi naishabikia ifunge magoli? Kwa nini magoli hayaingii? Kaona hebu kwanza nirudi nyumbani kwetu Pande nikaulize imekuwaje? Shida nini? Haiwezekani Saaduni anapiga kichwa mpira baada ya kupeka kwenye goli anaokoa. Ah, sio goli. Je, Kitambala bora wewe yule. Timu inayofundishwa na Florent Ibenge inapiga mpira mkubwa, lakini tunashindwa kufunga magoli tu. Haiwezekani, haiwezekani na haikubaliki. Azam FC kuna nafasi ya 10 na ngapi? Sijui tupo nafasi ya ngapi? 14 sijui, yani tupo kwenye yale marangi ya chini kule, tupo kwenye rangi za playoff. Sisi tukutane leo saa 11 jioni. Tukutane.
Bana, mashabiki wa upande wa pili sasa, mashabiki wa Young Africans wanasema kwamba Azam wakikutana na Simba, Azam ni tawi la wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba Wanajihakikisha pointi 3 hata wakiwa nusu. Ni kweli hiyo Bigi?
Kwanza unachotakiwa ujue kwamba hata wao wanaongea tu maneno hayo kwa sababu walijua ambayo wanalisema. Yanga mwaka jana amekuwa bingwa kwa sababu ya Azam FC. Sijui umeelewa? Yanga mwaka jana amekuwa bingwa kwa sababu ya Azam. Sijui umeelewa? Kabla mechi yetu sisi na Simba mwaka jana, Simba alikuwa yupo juu kwa Yanga, alikuwa anaongoza Simba ligi. Sijui umeelewa? Baadaye sisi tumekuja naye, tumetoka naye sare Benjamin Mkapa, ndo Yanga anakuja fanyaje? Anakaa kileleni, anaongoza ligi. Kwa point hiyo. Sijui umeelewa? Akaja kupambana, akaja kushinda tu mwenyewe Simba naye pia kuja kupambana kuja kumfunga Yanga. Kutokana na booster yake labda ilikuwa nyepesi au si bwana, au anajua mwenyewe sababu zao za msingi zilikuwa nini, shauri yao. Sijui umeelewa. Ila tu kwamba point ya msingi mshabiki wa Yanga ukimsikia anaongea hivyo ni mnafiki. Ila tu ndo kawaida yao kwa sababu unajua ndo yani hizo ndo hulka zao, maneno yao hayo tushazoea. Sasa sisi kama Azam FC tunafanya mambo yetu kwa upande wetu kivyetu vyetu. Sijui umeelewa, yani hatutaki kumsikiliza mtu nani anasema nini kwa nini. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni swala la sisi wenyewe mindset zetu kuhakikisha tunaenda kupambana vipi kwenye mechi ya leo ili tuweze kuchukua pointi 3 basi. Hayo maneno sijui Yanga anasema hivi, si Yanga kufanyaje au shauri yao. Mwaka jana wamekuwa mabingwa kwa sababu yetu sisi. Watakuja kuongea kitu gani sasa hivi? Bila sisi wangekuwa mabingwa wale. Sisi tumeplay part kubwa sana mwaka jana mpaka huko mabingwa. Kumsimamisha Simba, Simba tumemsimamisha sisi. Sijui umeelewa. Wao wanasema kitu gani? Kwa hiyo hao achana nao.
Bana, wanasema kwamba kikosi cha Young Africans baada ya kumpata kocha kama kimezaliwa upya, Pacome Zouzoua kama ndo kazaliwa, Dube ndo siseme
Pacome Zouzoua kama amezaliwa upya. Pacome. Na huyu Dube ndo unafanya kama kazaliwa upya Dube.
kama kazaliwa.
Ongela zao kama amezaliwa upya, na maana kipindi chote kwa walikuwa hawajazaliwa, ongela zao. Sisi tunasubiri tuone. Unajua ligi zote kwa jumla sasa hivi ndo zimeanza, au sio bwana? Sisi tuna mechi 4, au sio bwana? Hao tunaenda kucheza nao leo nao pia wana mechi 4, au sio? Kwa hiyo tusubiri, swala la muda, tuone mbele ya safari kutatokea kitu gani. Kwa hiyo makelele yote hayo na mwisho wake. Tutaona kama wao walizaliwa upya, je, hawatalia? Kwamba ni siku zote watakuwa na neema tu. Kitu ambacho mimi naweka nacho, kuna siku lazima atadondosha chozi. Hiyo lazima. Yaani kulia lazima watalia, lazima. Ni vitu ambavyo ni guarantee pamoja na wao kulia, kuna siku watalia tu. Yes, kwa hiyo ukisikia maneno sijui amezaliwa upya, sijui kafanya kufanyaje, sijui wewe waache waendelee kujitamba kwamba amezaliwa upya, lakini swala la muda tu atadondosha tu chozi. Yeah.
Bana, we ni mmoja kati ya shabiki wa Azam ambaye nilifanyaga interview na wewe na tukazungumza kwamba kuna timu moja hapo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kuna timu ambayo itakawilia sana, na ukaizungumzia Young Africans kwamba ndio timu ambayo itatia aibu taifa. Sasa ukitazama msimamo jinsi ulivyo, Young Africans anaongoza kwa pointi 4, Wekundu wa Msimbazi hawana pointi yoyote kwa msimu huu.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Sasa hapo bahati mbaya umezungumzia Wekundu wa Msimbazi na Yanga, kitu ambacho mimi nataka zungumzia timu zote za Tanzania.
Okay. Azam FC na Singida Black Stars na Simba na Yanga.
Umeelewa? Iko hivi. Iko hivi. Kwenye maisha, kanuni ya maisha unashauriwa na wataalamu ni kwamba ni heri anayeanza vibaya akamaliza vizuri kuliko anayeanza vizuri akamaliza vibaya. Sijui umeelewa? Kwa hiyo usiogope na usitishwe na anayeanza vizuri akaja kumaliza vibaya. Kwa sababu kanuni ni kwamba anayecheka mwishoni ndo anayecheka sana, kwa sababu anakuwa na muda mrefu wa kucheka. Ila wewe unaocheka mwanzoni, maana muda wako unakuwa na kikomo, afu hautakuwa muda mrefu, hautakuwa muda mrefu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wao kwa sababu wanacheka mwanzoni sasa hivi, acha wacheke.
Pointi 4.
Acha wacheke. Ila sisi tunajua kwamba atayemaliza vizuri ndo atayecheka sana, na anayecheka mwishoni ndo anayecheka sana. Kwa hiyo vitu wala visikumize kichwa hivyo. Sijui umeelewa? Oh, hivi vyote visikutishe hivyo. Issue ni kwenye kumaliza, kwenye finishing ndo kila kitu.
Kumaliza.
Sijui kwanza jiulize hili neno pia ni la Kiingereza. Hata kwenye nyumba, wajenzi wa nyumba watakwambia. Umeona kibanda hiki? Shughuli ambayo nilikuwa nayo kwenye kusimamisha matofali ilikuwa jambo jepesi kabisa. Ila kwenye finishing mpaka sasa gypsum board sina. Finishing. Sijui umeelewa, sijui. Fini ndio shida hiyo. Sasa wewe jiulize swali. Kwenye timu ya mpira kuna golikipa, kuna mabeki, kuna mamidfield, kuna masteka. Wachezaji ambao wanaogopa kulipwa, wananunuliwa kwa fedha nyingi ni wepi?
Masaika.
Kwa sababu gani? Finishing.
Yaani zingatia neno finishing. Kwa hiyo huku mwanzo huku wala hamna tabu. Wana pointi 7, wana pointi 16, wana pointi 60 kwenye kundi vile wala visikutishe hivyo. Tukutane kwenye mwisho wa safari pale kwenye kufunga mahesabu. Mwaka jana mahesabu alimshinda hapa hapa Benjamin Mkapa, mfunge goli moja huyo uende. Alimfunga. Sio Al Hilal mwishoni bana, nakwambia Al Hilal si mwanzoni kati naanza, nazungumzia mwishoni. Mfunge goli moja huyo msiaja huyo uende kwenye hatua inayofuata. Walimfunga. Silisha pale nyau nyau. Kwa hiyo wala usiogope ndugu yangu, issue ni finishing. Mwishoni tunamaliza malizaje? Kwa hiyo makelele asikutishe haya, asikutishe.
Kwa maana kama Simba wako sahihi sasa kusema kwamba bado kwenye kundi lao bado hajakata tamaa na bado ana nafasi ya kushinda kuqualify kwenda hatua inayofuata ya robo finali.
Sasa usiseme Simba peke yake, hata sisi unapenda kuitaja Simba na Yanga tu ndio kitu ambacho mimi sikitaki iko.
Azam, Simba, Singida.
Yaani wewe kwa nini utaje Simba tu, utaje Simba tu kwa nini? Haya mashindano tunaocheza tupo wengi, hata sisi wenyewe tumeanza vibaya, ila tunaamini tutamaliza vizuri. Sijui umeelewa, hata sisi tunaenda kumaliza vizuri. Hilo ndo hiyo finishing nakwambia, tusubirie mwishoni hapo kwenye kumalizia. Kwa hiyo wala usitishwe na makelele ya watu, subiria mwishoni kwenye kumalizia. Sawa sawa. Kila kitu kwenye kumalizia ndo kwenye matatizo, kwenye kumalizia. Sijui una, yani wewe kwenye kumalizia ndo panapokuwa na shida. Sijui umeelewa. La kwanza linakuwaga jepesi kabisa, ila kuanzia la pili kwenda la tatu shughuli yake sio ndogo. Sijui umeelewa, mara hivi mara vile, huku sogea huku. Hizo zote hizo pilika pilika kwenye kumalizia finishing ndo kwenye matatizo. Sijui umeelewa. Kwa hiyo makelele makelele hayo yote wasikusumbue, wasikutishe haya. Wameanza na pointi 4, shauri yao waacha na si ndio wameanza? Tusubiriane kwenye kumaliza. Sawa?
Wadau ndio watu pekee wanaowakilisha Tanzania vyema.
Wanao?
Wanaiwakilisha Tanzania vyema.
Wao wanawakilisha Tanzania vyema. Kivipi sasa?
Sio na pointi 4 kwenye makundi.
Sasa kuwa na pointi 4 kwenye makundi, wenye pointi 4 kwenye makundi wao wapo wengi tu. Kuna vilaza kibao tu wana pointi kibao kwenye makundi yao, ila unajua hawawezi kufanyaje? Hawawezi kwenda popote. Kwa hiyo wao kama wana pointi 4 kwenye makundi, ndio wanakuambia pointi yangu ya msingi, wao waendelee kuiwakilisha Tanzania vizuri, wala hawana baya, hongera zao, waendelee kuiwakilisha vizuri Tanzania. Ila tukutane kwenye finishing. Wanasema hivi, omba mwisho mwema. Omba mwisho
Mwema.
mwisho wako ambao hata kwenye maisha tunaisha fanya mambo yako, lakini mwishoni kabisa bana mimi bana hapa bana, hii ngoma hii mbona kama sakatul mauti. Omba mwisho. Nimemaliza.
Bana, nakushukuru sana.
Shukrani mwanangu.